Yetu, naomba unisamehe dhambi nilizofanya nikijua. Naomba unisamehe dhambi nilizofanya kama sijui, dhambi zangu zote katika jina la Yesu. Naomba unisamehe, ukubali kuniongoza, mwili wangu ufanyike hekalu lako. Sema kwa jina la Yesu, nitaishi ndani ya huu mwili, lakini ndani ya huu mwili ningeomba uwe pamoja nami, ningeomba unipiganie, ningeomba unisamehe, uyavute majina zangu katika vitabu za mauti, uyavute majina zangu katika vitabu za maajali, uyavute na majina zangu katika vitabu za magonjwa. Yaandike haya majina yangu katika kitabu chako cha uzima wa milele. Sema kwa jina la Yesu, uyaandike majina zangu katika kitabu chako cha uzima wa milele na milele. Sema kuanzia leo nitakutumikia. Sema kuanzia leo nitaishi ndani yako, nawe uishi ndani yangu. Utumie mwili wangu, utumie mawazo yangu, utumie damu yangu, utumie nafsi yangu, na kukupitia nipate ushindi, nipate kibali, nipate baraka zitokazo kwako. Sema kuanzia leo nimeokoka, hakuna dhambi juu ya kichwa changu, hakuna dhambi juu ya nyumba yangu. Sema dhambi zangu unisamehe, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Elekeza mkono wako hapa kwa haya madhabahu katika jina la Yesu tunaombea mwili huu usiwe mwili. Binadamu anaweza akakula kitu na mwili wake ukabadilika. Anaweza lala akawa ukiwa mzima, akiamka asubuhi amekuwa mlemavu, lakini hajawahi kuwa mlemavu mbeleni. Kuna roho ilikuja ikambadilisha. Hivyo hivyo nayo mwili huu ukabadilisha hawa watu. Kama alikuwa amepangiwa mabaya yakaondoke, kama alikuwa amepangiwa ajali ikaondoke. Mwili wako haukuvunjika, hakuna mguu wako alikuvunja, hata kama walikusulubisha ulipaa juu na ulikuwa na sehemu zako zote za mwili, haukupoteza mkono, haukupoteza mguu, haukupoteza masikio. Huyu mtumishi wake naye katika jina la Yesu, hakuna mwili wake utavunjika. Mwili wake na uhifadhiwe, ulindwe na wewe kupitia damu hii. Wasamehe dhambi zao, dhambi za nyumba yao, dhambi na mahali kwenye alitoka, mahali kwenye alishiriki, mahali alikunywa chai hakujua ilikuwa imewekwa uchawi, alikunywa tu sababu alikuwa amealikwa pale. Kuna mambo mengi yaliyofanyika kwa ulimwengu wa kiroho na kwa ulimwengu wa kimwili bila sisi kama binadamu kujua. Kupitia damu yako tusamehe dhambi zetu, kupitia mwili wako uishi ndani ya miili zetu. In Jesus name tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Karibu kiti. Mungu akubariki. Hao watumishi wa Mungu watakuletea mwili na damu ya Yesu. Ukiipata usitumie, ngojea tu kidogo. Kama kuna mtu anaweza kanisomea maandiko, anisomee kitabu cha na nashukuru Mungu nikiona kuna watu wamejiunganisha na praise and worship, kuna watu wamejiunganisha na intercessor. Ninyi wote Mungu awabariki. Kuna watu wamekuwa wamesema nitakuwa intercessor mwaka huu nitamtumikia Mungu. Kwa haya maisha Mungu aliyokupea, hakikisha hata kama ni wakati mmoja, hata kama si wakati wote, hakikisha kuna